Badili mtazamo wako ili Mungu aongee na wewe. Sababu hata Musa aliposimama mbele ya kichaka kinachowaka wala hakiteketei, Biblia inasema aliona, halafu akasema nitageuka tazame upya maono haya, maana naona kijiti kinawaka hakiteketei. Bwana alipoona Musa amegeuza nia, anaangalia kwa mtazamo wa kiungu, hofu ya Mungu imeingia ndani yake, ndipo Bwana akamwambia, mimi ni Bwana Mungu wako, Mungu wa baba yako Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Hakujitambulisha kabla Musa hajageuka kutazama. Mungu hawezi kujitambulisha ndani ya moyo wako, hawezi kutia nuru macho ya moyo wako hata ujue mpango wake juu ya maisha yako kabla hujageuza nia na kujinyenyekeza. Utaona kitu cha kawaida, utaona kitu cha kawaida. Nafahamu Mungu hana sura kama unavyoweza ukamwona Joshua ukasema ah, okay, huyu ndiye. Hapana, Mungu anajifunua daima, yeye ni fumbo. Anasema nitajifunua kwao ambao nitapenda kujifunua, mpaka apende kujifunua kwao. Lakini kuna tabia zinazomfanya Mungu ajifunue kwako. Ndio maana wageni walioingia kwa Ibrahimu siku ile, Abrahamu alipowaona alimuona Mungu ndani yao, akawakarimu akijua anampokea Mungu. Watu wale wale wakaenda Sodoma siku ile ile, watu wa Sodoma hawakujua Mungu yuko ndani yao, wakawatendea jeuri. Tatizo lilikuwa ni macho yao ya ndani yalipofushwa wasione. Wote walikuwa na macho ya kibinadamu, lakini macho ya ndani hayakutiwa nuru kujua hawa ni malaika, hili ni neno, huyu ni Mungu anaongea na mimi. Sasa walipokosa kuelewa, Biblia inasema laana ikaja juu yao, wakapigwa kwa moto. Kabla ya unyenyekevu, no, kabla ya heshima, Biblia inasema hutangulia unyenyekevu. Kabla Mungu hajajifunua kwako kukwambia ndiyo ni mimi, anataka moyo wako ugeuke ndani yako na kunyenyekea. Haleluya! Unaelewa ninachokuambia? Wengi wanakutana na Mungu kwenye maisha yao hawajui Mungu anasimama mbele yao mara kwa mara, lakini hawajui ni Mungu kwa sababu mioyo yao imetiwa ganzi, kwa sababu ya tabia zao au maisha yao au uzoefu wao wa kanisani au kiburi chao au maovu yao yamegandisha mioyo yao wasipate hisia za hofu mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu haongei na maisha yao. Waangalie Mafarisayo ilipokuwa. Kipofu mmoja anasikia Bwana Yesu anapita, anapiga kelele, "E mwana wa Daudi unirehemu." Kipofu mmoja hivi anasema mwana wa Daudi unirehemu. Anaitwa Bartimayo. Kipofu anamwambia nirehemu kwa kusikia tu anapita. Yesu hakumwambia anapita mimi Yesu, wala hawakuwepo watu wanaosema Yesu Yesu. Hapana, alipokuwa anapita katika ulimwengu wa roho, kishindo kile, mwenendo ule wa makutano ulimwambia huyu Bartimayo kwa macho ya ndani, akauona utukufu wa Bwana, akasema hutapita hapa kabla hujanirehemu. Lakini Mafarisayo wanasema huyu Yesu ni mwenda wazimu, na wanatengeneza mipango ya kumuua. Ni watu wawili tofauti, mitazamo tofauti juu ya mtu mmoja. Mwingine anauona utukufu wa Bwana katika Kristo na mwingine anaona uhuni tu wa kawaida. Biblia inasema Bwana Yesu aliwageukia Mafarisayo akasema, kwa kuwa mmenikataa na wageukia mataifa.
Unaweza ukakaa na baba yako hapa Nabii Joshua kwa muda mrefu sana, wakaja watu wakapokea neema na heshima na mema, alafu wewe ukabaki hivyo hivyo ulivyo, kwa sababu moyo wako umepoteza kicho, umepoteza unyenyekevu. Na ukishafikia hapo ujue umedumaa, you cannot receive again, huwezi kupokea tena. Ni mbaya sana mtu kuharibika utu wake wa ndani, kupofushwa macho aache kuona. Ndio maana Mtume Paulo anasema nampigia Baba magoti kwenye Efeso 1, nampigia Baba magoti ili macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mpate kujua jinsi ulivyo mwingi utajiri ndani ya Kristo. Macho ya mioyo yako, macho ya moyo wako kama yana giza hayataona hili jambo. Hata ninapoongea hizi siku 70 watu wanadhani naongea kitu cha kawaida sana, kucheza bao au disco au mpira. Lakini wana wa Mungu wanaelewa tumepewa mwaliko na Mungu kuzungumza naye kwa siku 70. Kama Mungu atanipa wiki moja kuongea naye, kama atanipa siku moja kuongea naye, ni heshima. Kwa hiyo ratiba ile unayopangiwa lazima uingie. Ndio Mungu anafungua vifungo. Kwa nini? Sababu Biblia inasema msidharau vifungo vyenu visije vikakazwa. Kitabu cha Isaya. Msidharau wala msitweze unabii, vifungo vyenu visije vikakazwa. Kwa hiyo vifungo tayari una kifungo, na Mungu anamtuma nabii ili kulegeza vifungo, hatimaye kuivunja ile nira. Unapodharau message ya kiungu na unaona mambo yako ni muhimu zaidi kuliko ratiba ya kiungu, uwe na uhakika kwamba wewe sio mrithi wa baraka za kiungu. Na wakati mwingine Mungu analituma neno ili anusuru maisha yako. Wengine watu wengine Ibilisi ameshaandika hati ya mauti. Tatizo watu wengi wanaishi bila kujua kwamba wao ratiba zao za kuishi zikoje. Ndio maana Daudi alianza kulia wakati ule, kama unasoma, anasema Bwana nisaidie kuzihesabu siku zangu, nifundishe kuzihesabu siku zangu, nisije nikajisahau nikahisi naishi muda mrefu, kumbe muda umefika wa kuondoka.